Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Anzia mwanzo.
Hapo hapo.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya uhai, pia kwa ajili ya afya yangu na pumzi ambayo Mungu amenipa.
Amen. Sawa. Amen.
Pia napenda kumshukuru Mungu kikubwa sana katika masomo yangu, maana yani ni amenionekania sana zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nawaza au vile ambavyo nilikuwa nafikiria.
Amen.
Nilipokuwa niko form 4, tulienda kumaliza mtihani, tukamaliza mtihani vizuri. Baadaye nilipomaliza tukawa tunasubiria kwa ajili ya matokeo mwezi wa 5, sijui mwezi wa pili ule matokeo ya form 4 yanapotoka.
Sawa.
Yani kuna ile ambayo mtu unakuwa unafanya mtihani, yani
Amen. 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 Ni ushuhuda mzito sana ya.
Namshukuru Mungu, nilifanya mtihani, lakini ukiwa unafanya mtihani, yani kuna yale matokeo kabisa ambayo unategemea yani utakuja kupata.
Amen. Unakuwa una uhakika kwamba hapa sikosi maksi fulani.
Matokeo yangu hayakuja vizuri.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Nilikuwa sitegemei, kwa matokeo hayakuja vizuri, sikuweza kufaulu kwenda form 6.
Amen.
Sasa nikawa pia nawasiliana na marafiki zangu, nawauliza kuhusu matokeo yao, wengine ambao nilikuwa nipo nao shuleni, wengine ambao nilikuwa nawapita,
Amen, amen, amen.
nawafundisha, wote wakawa wamefaulu. Kwa yani roho ilikuwa inaniuma sana, watu ambao nilikuwa nawafundisha darasani, nilikuwa nawapita, wamenipita na matokeo yangu hayakuja vizuri.
Ndiyo, ndiyo. Ilikuwa mwaka gani hiyo?
2016.
2016. Amina.
Nimemaliza, yani ilikuwa hata ile kutoka nje dukani nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa nalia. Mama alikuwa ananitia moyo, nilikuwa pia naongea na mtume, namwambia, ananitia moyo. Nashukuru Mungu, kuna sehemu nikaenda nikapata kazi Mbezi Beach, nikafanya mwaka mmoja, ilikuwa 2017 ile. Nikafanya almost mwaka mmoja, nikaja nikaacha. Mungu akanisaidia, kuna sehemu nyingine ambayo nilikuwa nimepata kazi nikafanya miaka 2. 2017 mpaka 2020 kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi. Namshukuru Mungu amenionekania, nikawa nimemaliza. Yaani hiyo miaka 3 nyumbani hakukuwa kuna nzuri, kwa sababu dadangu pale pamoja na kakaangu walikuwa wote wanasoma.
Amen.
Kushindwa kwenda shule kwa mdogo, ikabidi nifanye kazi, nikae nisubirie ili Mungu anisaidie niweze kwenda shule.
Amen.
Kwa wakati ule mtu unaweza ukakata tamaa, endapo yani unakuwa sawa, ila unamwamini Mungu.
Amen, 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 amen.
Shukuru Mungu.
Amen.
2020 mwezi wa 10 apply chuo, Mungu akanisaidia nikapata chuo, nikasoma miaka 3, nikaanza certificates, diploma 1 na diploma 2 ambapo nimemaliza hapo mwaka jana.
Sawa. Sawa. Ndiyo, ndiyo. Umemaliza mwaka jana.
Nimemaliza diploma 2.
Amen. Amen.
Pia kuna masomo ambayo yani nilikuwa nafanya, lakini nilikuwa yani unafanya somo nasema yani Mungu wangu sijui hili somo nitapata ngapi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Namshukuru Mungu ile somo ni yani sikusaini kozi kikubwa. Nilisaini ilikuwa kama 23 au 33. Namshukuru Mungu ile somo pia nilipata B.
Amen, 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 amen.
Pia katika miaka yangu yote ya kusoma sijawahi kusapu wala sijawahi kufeli somo lolote.
Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi ya. Amen.
Katika mtihani wangu ambao tumefanya wa UU wa diploma 2 ambao tumemaliza,
Sawa sawa.
Mungu, kuna hilo somo ambao ndo nilisaini coursework ndogo, mengine yote nilisaini 40 30. Namshukuru Mungu, hilo somo ambao nimesaini coursework ndogo ambayo ilikuwa ndo 25. Nimekuja nimepata, yani kwenye mtihani wa UE nimepata 100 ya 100.
Wewe piga makofi mengi kwa Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Yesu.
Pia namshukuru Mungu kikubwa zaidi katika masomo yangu nilikuwa sana namshirikisha sana mtume.
Amen.
Namshukuru sana Mungu ambariki sana.
Amen. Amen.
Nimemaliza chuo salama na sasa hivi nimeapply kwa ajili ya degree na pia nimepata bumu.
Piga makofi mengi kwa Yesu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Haleluya. Hapa kuna wengine Kiingereza kimekuwa kikubwa, kama wamepata mkopo wa chuo kuendelea degree. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Haleluya. Kwa kweli ushuhuda wa Anna, mimi mwenyewe na mama umetuacha midomo wazi, kama alivyosema. Ni kipindi ipo form ni mmoja ambaye hatukumtegemea, yaani ilikuwa ni kwamba huna wasiwasi juu yake, unajua huyu ameshafaulu kwa sababu alikuwa vizuri darasani, lakini matokeo kuja akafeli. Aliumia kwa kweli, tuliumia, si yeye, tuliumia. Lakini kuna jambo Mungu alikuwa anataka kumfundisha. Angekuwa anakata tamaa, angekata tamaa mapema, kwa sababu alikuwa hata kanisani ni mwaminifu, ni mwema kabisa, huwezi kumwazia lolote baya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hali iliyotokea aliumia sana. Mbaya ni rafiki zake wale ambao alikuwa akiwafundisha kwamba wenyewe wakipata maswali changamoto wanamtafuta yeye, wakafaulu wote, tena kwa wastani mzuri, kasoro yeye. Na kipindi hicho nyumbani kwao mambo yakuwa mazuri. Baba yake mama yake ni watu wangu wa karibu sana, watu ambao na si unajua kuna siku watakuja tutazungumza. Tunafahamu tena, wamenibeba kwa mengi sana, yaani ni watu wangu wa karibu sana. Sasa ilituumiza sana kwa kweli. Na kipindi hicho alikuwa anapitia katika changamoto kidogo ya fedha. Anna ikabidi aende kufanya kazi. Leo ukizungumza kazi, hataki kufafanua ni kazi gani, akiweza kufikiria ni kazi moja. Alifanya kazi ya chini sana, ya chini kiasi kwamba sasa mimi binafsi nilikuwa nikienda nikimkuta pale kazini nilikuwa naumia. Unaweza kudhani ndio basi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hali ya wazazi wao kipindi hicho, kwa hali yake mwenyewe, unaweza kusema ndio basi tena. Nikimuuliza vipi masomo, natafuta nikipata ada hapa labda nianze nisome. Siku ananiambia nimepata chuo na anaendelea kusoma, nilishangaa. Kwa sababu wengi wa vijana wengi wakishaingia kazini wakaanza kupata hata 50,000 kwa mwezi, basi yani maisha mengine anasahau. Wengine anatafuta mume huko, mwingine anatafuta nini, anajua ndio basi tena hapa. Masomo ndio basi tena. Na kweli mazingira yake yani uko pale pale unasema ataendelea kweli. Siku aliendelea kweli, nikamtukuza Mungu. Basi ndio ulimwona vile anakuja hapa, alikuwa naye na masomo. Juzi hapa ananiambia kwamba nimeapply degree na nimepata na mkopo. No. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Ushuhuda huu ukakusaidia wewe. Usikate tamaa. Haijalishi umepitia kwenye changamoto gani. Haijalishi kuna mazingira ulikuwa unayategemea ya kupandisha yakakushusha. Haijalishi umeshatukanwa kabisa umeona hamna njia. Yesu ni njia. Yesu ni njia. Yesu ni njia. Bwana Yesu asifiwe. Na mazingira sasa hivi ya kupata mkopo ni magumu sana, lakini Mungu amewezesha. Kwa sasa hivi huyu ni mwana degree Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu akubariki sana. Ukaendelee na moyo huo huo na Mungu akabariki maisha yako. Chuo ukafaulu kwa viwango vikubwa. Ukitoka hapo moja kwa moja kwenye kazi nzuri ambayo Bwana ameenda kuandalia, na ikawe ushuhuda kwenye maisha yako yote, Na Bwana akuandalie maisha mema na familia njema katika jina la Yesu. Ukabarikiwe kila uendapo, kila ukaapo, kila utembeapo katika jina la Yesu. Bwana akawe pamoja nawe. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Na wazazi pia, mkiwa na mioyo mema, watoto wenu watafanikiwa tu. Wazazi wao ni watu wazuri sana, wazuri, wazuri, wazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kupitia wazazi wao naona watoto wanabarikiwa. Simemwona Neema pale.